Tu upepo, upepo wa mashariki, upepo ukifanya ti, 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 matunda ti, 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 unaokota unakula, unaokota unakula, unashiba, unalala na kwenye kivuli. Mwisho tutasema ni pepo, kumbe ni mitambo. Haleluya, haleluya. Nje na Mungu aliye hai, usiabudu kitu kingine. Utakuwa unasema ni shetani, ni shetani, ni shetani, ni shetani. Sawa, shetani hatujawahi kumsingizia na wala hatutamsingizia kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa uovu. Amina. Yaani nataka nikwambie kama kuna familia wanatukanaga, usishangae kuona watoto wanatukana, kwa sababu wakitukana kesi ni ya wazazi. Amina. Yaani akimtukana mtu mzima utashangaa baba ametimba nyumbani kuja kushtaki. Yaani mtoto wenu kanitukana maneno ambayo sijawahi kusikia. Maana yake anamaanisha kwamba chanzo cha yale matusi ni kwa wazazi. Kwa chanzo cha uharibifu wote ni shetani, ndio mwanzilishi. Sasa ukishamjua Mungu, ili usionekane unamshita, yani unamsingizia shetani. Eti kwani mlevi akinywa pombe atamsingizia shetani kwamba ni shetani ndo amemfanya akanywe pombe? Akisema amemsingizia, yeye ni mali yake, kwa anaweza akampeleka baa muda wowote. Yaani hata masaa ya kazi anamwambia jamaa wangu toka kidogo basi ukagonge hata mbili. Anachomoka, anajibia kwenye kagrosari, nipe haraka haraka hapo. Maana ni mwanae. Kwani Yesu alisemaje? Nyinyi ni waovu kama baba yenu Ibilisi alivyo muovu. Kwa muuaji naye ni mtoto wa nani? Wa shetani. Mtoto wa shetani. Yaani mpaka uvunje mkataba ndio unakuwa mtoto wa nani? Wa Yesu. Haleluya. Tulinunuliwa kwa damu ya Yesu. Tumezaliwa kwa namna ya Roho. Unajua kwa nini tukazaliwa kwa namna ya Roho? Hilo ni somo lingine nje na hili, lakini nikupe ofa tu. Hicho sio kiporo, ni ofa. Maana sio somo. Yaani maana ya kuzaliwa kwa damu ya Yesu ni kutoka kwenye kifungo na agano la shetani kuja kuunda agano lingine litakalokuwa kinyume na lile la kwanza. Kwa sababu lile agano la kwanza liliwekwa kwa damu. Baada ya Adamu kukosea mle bustanini, Mungu alimchinja mnyama kwamba hakika mwanadamu amekosea na hatima yake ni mauti. Amen. Baada ya Mungu kutangaza mauti, hakuna kifungo kingine. Ndio maana wakati baba anafundisha somo moja lile la kujenga madhabahu. Amen. Nilipata somo jipya tena pale. Linasema nguvu ya madhabahu ni somo langu, lakini kipande, yani nilijazilizia kipande pale kwenye somo langu wakati unaendelea. Linasema hivi: mtu na mtu hugombana, roho na roho hushindana, kumbe na madhabahu na madhabahu hushindana. Ndio maana ukifika mahali kuna madhabahu ilijengwaga, kwa ili wewe uwe mshindi na mmiliki kwenye hiyo mahali, lazima usimamishe madhabahu yako, ili madhabahu yako na ile madhabahu vigombane. Hii madhabahu yako ikishinda, utashangaa unastawi. Ukiona bado unanyauka, fanya maamuzi, jenga nyingine, la sivyo bomoa madhabahu, hama. Ndio pale sasa kwenye kuuliza. Amina. Maana kama ulijenga ya kwanza, inawezekana ile ya kwanza ndani yake kulikuwa na uovu, ulijihesabia haki. Amen. Uovu ni mwingi, sio paku kazini tu, sio paku kaue tu, hata kujihesabia haki ni uovu, kwa sababu heshima na utukufu anatakiwa apewe nani? Mungu. Ila wewe ukianza kubeba kujihesabia haki, maana yake heshima na utukufu unaanza kubeba wewe, na hicho ndicho tunaona shetani anaangushwa kutoka mbinguni mpaka chini. Chanzo sio Kwamba alizini, sio kwamba alienda kusema uongo, no, alianza kujihesabu kama Mungu kwamba mimi nitakuwa bosi hapa, wakati anajua kabisa yeye uwezo wa kuwa bosi hana. Yaani mchungaji Isaac anisikie nasema hapa, yani baada ya miaka miwili mitatu hapa nitakuwa mchungaji. Tunaenda. Tunaenda. Nakwambia atafukuzwa hata na mateke yao mo. Kwani akinipiga mateke kwa ajili ya Bwana atakuwa amefanya dhambi? Anaondoa shida. Maana ili nije niwe mchungaji lazima nivunje ufalme huu nisimamishe ufalme mwingine. Ndio maana unaona ili mtu achukue mke wako ni mpaka ajue hili li jamaa lina udhaifu gani. Anakuja anaangalia jeusi, sura kama ngumi, hili jamaa halina kitu, hata hela halina. Basi anazunguka anaenda kwa mke wako, mwambie we mama, we mrembo wewe, njoo utulie na sisi. Kale jamaa kana sura kama ngumi, hata mkitoka kwenda Father James pale sasa, si ndio maana unaonaga kanatangulia. Kwa anatafuta udhaifu wako ili apate gia ya kuja kubomoa ufalme wako, ajenge ufalme wake. Hayo ni mapinduzi. Amina. Ndio maana tarehe 29 kuna watu walikufa. Wengine walitaka kuchukua utawala, wakafikiri kuchukua utawala ni kitu rahisi. Sasa mimi umeshanisema nina sura ngumu, sijui mweusi, nina sura kama ngumi, alafu nipate taarifa kwamba hayo yote unayasema sio kwa sababu mimi ni mhubiri, unataka kubeba mke wangu. Kinachofuata ni nini? Naenda dukani hadi wewe ananunua panga. Ndiyo maamuzi ya mwili. Ukiona nimenyamaza, kilichoamua ni roho, na roho itaamua kwa busara kama nina mahusiano mazuri na huyu Mungu. Nje na hapo sina mahusiano mazuri na Mungu, naenda hardware nanunua lile lipanga, nafika pale kwa jamaa wanaochomelea wanaonoaga wale, namwambia sasa ninolee huku na huku, kwa sababu inawezekana nikifanya hivi jamaa atakwepa, basi nirudishe upande wa pili. Amen. Uharibifu utaingia. Kwa sababu gani? Umemwacha Mungu aliye hai, umeabudu kitu kingine, na baada ya kuabudu kitu kingine uharibifu utaingia, kwa sababu shetani akishaona umeacha gepu, gepu, yani nafasi, yani shetani. Simama nikuonyeshe. Simama. Na wewe simama. Kaeni. Aliyekuwa hapa yuko wapi? Haya, wewe njoo, wewe mwenyewe uliyesimama. Njoo ukae kwa niaba yake. Na wewe nyanyua hicho kiti chako, njoo hapa. Sogea kidogo, sogea kidogo hapa. Sogea ubane kabisa. Bana kabisa. Na wewe bana hapo, na wewe bana hapo. Na wewe bana hapa. Mwingine amalizie hapa. Bana, bana kule, bana kule. Bana hapa. Mwingine abane hapa. Taka pajae kabisa hapa. Ehe. Hapo maarifa yamenishinda. Wengine mmerudi nyuma. Mungenyoka nitaka pabani. Yaani mnyoke. Bana, bana, bana. Kumbe kuna maarifa yameshindikana. Hilo nalo ni somo hili hili. Sasa hivi viti vimebana sawa na watu wamekaa. Hivi nafikiri naweza nikakatisha hapa? Maana nikija huu uwe ukuta. Na huu hapa ni ukuta. Sasa hili ndio kanisa letu. Nimefurika upako na ubiri. Haleluya, haleluya. Naweza nikakatiza hapa ili nikaseme na yule. Shetani anatafuta gap. Wewe rudi nyuma. Umeona hii nafasi iliyobaki? Sasa hii nafasi ikibaki paka kule, mimi nashindwa kuhubiri natembea hapa. Umeona? Sasa baada shetani yuko huku anawaangalia, anawawinda.
Rudi pale ulipokuwa. Anawawinda hawa, wanaendelea na maisha yao, wanaendelea na taratibu zao, wanaendelea na upendo wao. Haijalishi ni kazini, haijalishi ni kanisani, haijalishi ni kwenye ndoa, wanaendelea na maisha yao. Wamefunga kila njia. Adui anachokifanya akifika hapa, anaangalia, anaangalia, haoni njia, anarudi huku. Inawezekana njia iko nyuma, maana hawaoni, wanaona wapi? Mbele. Anakagua, anakagua, akiona hamna njia, anarudi tena mbele kuja kukagua. Nani amekata tamaa? Amen. Sasa akikata tamaa huyu, rudi. Huyu amerudi nyuma, amekata nini? Tamaa. Na hawa hawajui, kwa sababu ni amani. Amen. Shetani akifanya hivi, anaona hapa tayari kuna nini? Kuna gepu. Hachukui hawa, anapita hapa, anaenda kuchukua wa nyuma. Amen. Ndio maana uliona ile falsafa ya kuweka viti vya waliotengwa wapi? Nyuma. Sisi huku Mungu atusaidie. Yaani ukifika kipimo cha kutengwa, ujue tumeshakufukuza kanisani. Amen. Yaani ukifika, yaani mahubiri haya, injili hii, mafundisho haya, ufike mahali mpaka tunakutenga, ujue tumeshakufukuza. Yaani kukwambia tu mpendwa, ubarikiwe, ushirika umeuvunja. Kwa hiyo, yaani kwanza hiyo siku naona tutalia sana. Amen. Tutalia mno, kwa sababu haiwezekani kwa mafundisho haya kuna mtu anarudi nyuma kwenda kuzini. Unaona? Yaani kuna mtu anarudi nyuma kwenda kuwa muuaji. Yaani miongoni mwetu tumefunga gepu namna hii, tuko kwenye safu tunatembea vizuri, alafu miongoni mwetu kumbe kuna mtu anarudi nyuma anaenda kuwa kahaba. Yaani siku inatuliza. Hawa watu walioko mbele wakishashtuka tayari mambo yalishaharibika, kwa sababu kabla hawajaona gepu, yule mkaguzi ameshafika, ameona gepu na ameondoka na wa kwake. Haleluya! Kwa hiyo anasema ndipo watu wataulizana, imekuwaje Mungu? Yaani wakati sisi, Mungu imekuwaje? Mungu imekuwaje? Majibu watatoa ni kwa sababu alikuwa mzinzi, ni kwa sababu alikuwa muuaji. Kwani mlikuwa hamjui? Mlikuwa mnasali naye? Ah, jamani, jamani, jamani. Hivi walokole wa siku hizi mmekuwaje? Umeona? Ndio maana sisi hatutaki ulokole wa siku hizi, tunataka ule ulokole wa zamani. Maana yake walokole wa zamani walikuwa na macho ya kuona kabla ya watu wengine hawajaona. Ndio maana hapa tuna mambo mengi tutafanya. Mungu akubariki sana. Kumbe baba, hii mimi nilikuta haipo. Hii ya Jumatatu hii baba, sasa unikabidhi kama vile ulivyonikabidhi kwenye nafasi ya kupanga maombi, hii nayo unikabidhi. Yaani nimeielewa. Nakwambia tutaenda mpaka kwa mzee Samueli hapo. Yaani kama tumeenda Father James, kumbe tuna malengo yetu. Maana ndani ya haya kuna malengo ya Kristo ndani. Kuna watu hawajui kama tuko hapa tunamwabudu Mungu. Tutakapofika kule ndipo watashtuka, "Hii, huyu mama alipajuaje?" Umeona? Yaani wanasikiaga tu spika na sauti nini, halafu watashangaa tumepimba pale nyumbani, tunapiga sifa, tunanena maneno ya Mungu. Watabaki wanamuuliza, "Ulipajuaje?" Jamani, hao ni wenye roho ya Mungu. Kuna watu wengi wenye roho ya Mungu wanatafuta ile kweli. Watu wamefungwa, wamebanwa. Amen. Ndio lile neno anasema, msimulilie aliyekufa. Unaweza ukasema Mungu ametandua misiba yote. Amen. Unaweza ukasema hapa Mungu ametandua misiba yote, tukifiwa tubebe tukazike turudi. Alikuwa na maana. Anasema bali mlilieni yule anaenda zake, maana anaenda mbali ambako hawezi kurudi tena, huko kwenye nchi ambayo alizaliwa, kwa kuwa pale alipotekwa ndipo atakapofia. Nataka nikwambie, Jitenge mbali sana na kuabudu kitu kingine, kwa sababu ukiwa mateka uko njiani kufa, maana utakuwa mkorofi. Amen. Kwani unafikiri Samsoni alipona? Kuna watu wengine wanasema nitaomba maombi kama Samsoni, unakufa. Unakufa, nakwambia, utabakiza sifa tu, lakini utakuwa umefanyaje? Utakuwa umekufa. Mimi nakagua sana mwisho, ndio maana Daudi akaomba sana, nijulishe siku zangu za kuishi, ili nijue mwisho, nisije nikawa nabahatisha. Unajua li Samsoni nilifikiri kwa kuwa nguvu zimeanza kurudi sasa, ngoja tu hata nilipe kisasi. Kumbe kisasi ni cha Bwana. Kama angeomba mambo mengine, kwani Mungu angeshindwa kumwambia? Mungu angeshindwa kufanya? Anasema ni nani anayewaongoza vipofu? Ni nani anayewapa mabubu kusema? Si yeye? Alishindwa kurudisha macho kwa Samsoni aone tena? Kama alimpa uwezo wa kubomoa lile jengo lililo imara kuliko macho. Haleluya! Ni kwa sababu ya maombi ya Samsoni, na Mungu anajibu kile ulichoomba. Amen. Tamani sana kwenye maisha yako, usiwe mtu anayeenda mbali na Mungu, kwa sababu anayeenda mbali na Mungu hawezi kurudi, kwa sababu atakapowaza tu kurudi, ndipo wanamnyongea pale pale walipomtekea. Amen. Pale pale alipotekwa ndipo anafia. Kwenye uzinzi watu wamefia huko, kwenye ulevi watu wamefia huko, yani kwenye namna zote, kwenye ujambazi, kwenye nini. Baba amesema hapa, rafiki yake huyo alimshawishi twende tukapige hela na nini, lakini baada ya hapo siku sio nyingi akasikia wale jamaa hawapo. Kwa nini? Walipotekwa ndipo walipofia. Na yeye kwa sababu hakukubali kuwa mateka. Haleluya! Kama angekubali kuwa mateka, pale pale alipotekwa ndipo angefia. Na ili utekwe ni pale tu utakuwa umemwacha Mungu. Ukimwacha Mungu utakuwa mateka. Nataka nikwambie mchana wa leo, baada ya kumjua Mungu aliye hai, usiabudu kitu kingine. Simama na huyu Mungu, utaona makubwa, makubwa kuliko haya ambayo sisi tumeona tunaokuambia. Nataka nikwambie, utaona makubwa kuliko walioona mchungaji, kwa sababu Mungu ni wa wote wenye mwili, na wote wamtafutao kwa bidii waga wanamuona. Inawezekana kuna kamwanga kadogo unakaona kanakupa shauku ya kuendelea mbele. Nataka nikwambie, huo mwanga inawezekana uko mbali sana, lakini kwa namna ya hatua yako moja baada ya pili utafika karibu, na mwisho hautaona tena kale kamwanga ni kadogo. Utaanza kuiona nuru, utaanza kuona baraka, utaanza kuona kila kitu unachotaka. Ni kwa sababu umekaza kumpenda. Anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumtukuza, naye ataona wokovu wangu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. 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 Haleluya.
Unatufundisha, unatuhekimisha. Sifa ni nyingi mno, unastahili kupewa wewe. Sante kwa sababu umesema na mioyo yetu. Tusaidie tu kukupenda, tusaidie kukuabudu wewe, tusiabudu miungu mingine, maana tukikuabudu wewe ndiko kuliko na faida, ndiko kuliko na ulinzi, ndiko kuliko na mema yote yote tunayoyatafuta kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili yanapatikana kwako wewe Mungu. Tupe moyo wa kukupenda, moyo wa unyenyekevu, moyo uliotulia, moyo uliojaa shauku ya kukuabudu wewe Mungu. Tusaidie tu Baba, tusaidie tu tukupende, tukuabudu, tukutumikie kwa upendo mno. Tusaidie Bwana, tuendelee mbele zaidi, hata kama haiwezekani, kuna mahali tulishindwa, lakini kwa kukupenda na kukaza kukupenda Bwana, utaleta njia mahali pasina njia. Wakati wanadamu watakuwa wamekata tamaa, kwako kutakuwa na burudiko. Umesema anayekaa kwenye uwepo wako, mahali pako pasiri, ataona uvuli wako, utamfunika kwa manyoya ya mbawa zako. Bwana, mishale ya mchana haitampata, wala uwele hautatembea kwenye hema yake. Tusaidie tu hivyo Mungu, tunatamani tukuone, tukupendeze wewe, tukuabudu katika kweli, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nami nafukuza mbali kila uharibifu, nami nafukuza mbali kila roho chafu, nami nafukuza mbali kila pepo wabaya, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu mwema, achilia neema. Mungu mwema, tufundishe, tufunike, tupe neema na nguvu zako, tulinde kwa utukufu wako na neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya mchungaji, asante kwa ajili ya madhabahu hii. Kaa nasi Mungu, tunatamani sana siku kwa siku tukae kwenye siri yako Bwana, tukae uweponi mwako Bwana, tukae kwenye uvuli wako Mungu, tusiwe kama wale waliokaa kwenye uvuli wa kuzimu, tusiwe kama wale waliokaa kwenye uvuli wa fedha, tusiwe kama wale waliokaa kwenye uvuli wa tumaini la wanadamu, bali tuwe kama wanaokutumainia wewe, maana umesema wakutumainia wewe ni kama mlima Sayuni. E Bwana, wakaa milele, tusaidie katika jina la Yesu. Ninakushukuru, neno hili likawe njia na taa kwenye miguu yetu. Mungu unayetupenda, tusaidie Bwana kukaa mahali pasiri, maana umesema washukao kwenye maji marefu, maji marefu ndiyo hao wasionao kazi za Mungu. Tunatamani tuzione kazi zako, tuone maajabu yako, tuone maajabu kwenye ulimwengu wa roho, tuone maajabu kwenye maisha yetu, tuone maajabu Yesu Kristo. Bwana, achilia neema yako. Asante kwa kila mmoja aliyeko hapa, guse, achilia neema yako. Asante kwa wanaume na wanawake wa kanisa hili. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, mtumishi Ema. Mungu kamkumbuke, kumbuka kazi yake anayoifanya Mungu, kumbuka huduma yake uliyoiweka ndani yake. Mkumbuke tu Mungu, hata maisha yake na familia yake. Mkumbuke tu Mungu, ikumbuke na ile sadaka aliyoitoa kwenye madhabahu hii. Bwana, umesema kwa kuwa Hana na Elkana wamekubali kukupa Samweli, hivyo utampa fidia ya wana watano. Mungu, ikawa hivyo kwa Wako Emanueli, ile sadaka ikanene mbele zako, ukalipe fidia juu ya hasara aliyoingia. Nami naenda kinyume na ule uharibifu na ulaghai wa adui kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana tusaidie. Shetani alipotutenda hila, ndipo tulipoharibikiwa. E Bwana, simama katikati yetu ukatutetee, maana umesema tutakusudia jambo nalo litafanikiwa. Tumekusudia sana kukutumikia, tufanikishe katika hilo kusudi. Mungu, ninakushukuru, ninakuinua. Sante kwa ajili ya familia mchungaji wetu, sante kwa ajili ya familia wazee wa kanisa letu, sante kwa ajili ya familia za watu wote wa mahali hapa na watumishi wako wote. Mungu wakumbuke, nenda kafanye njia mahali ambapo hapana njia. Ni katika jina la Mwokozi Yesu naomba na kushukuru, amen. Karibu baba.